Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia wameanzisha mchakato wa kupinga mabadiliko ya uongozi katika bunge hilo, wakisema huenda yakahujumu utendakazi wa bunge hilo na serikali ya kaunti kwa jumla. Kulingana nao, hatua hiyo italeta mgawanyiko miongoni mwa viongozi, kama anavyoarifu Collins Shitiabai.
Hawa ni wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia. Nia kuu ni kupinga hatua ya baadhi ya wenzao kutaka kuwabandua spika, kiongozi wa wengi na naibu spika kutoka nyadhifa zao. Wanasema uamuzi huo unachochewa na baadhi ya viongozi wa kisiasa, hatua ambaye italeta mgawanyiko na kuathiri utendakazi wa bunge hilo.
Yale ulifanya jana kwamba kukutana na waheshimiwa wachache, kwamba mnapanga mnataka kumng'oa majority leader, mnataka kumng'oa deputy speaker na paka baada ya hiyo mumung'oe na speaker. Tunajua mpango yako mheshimiwa speaker. Hiyo mpango sisi kama viongozi tunakwambia kwa kauli moja tena, haitawezekana.
How? Sisi ndio tulichagua speaker na sisi ndio tulichagua deputy speaker. In fact, deputy speaker alipata almost 100% ya kura. 33 out of 33. How can you plan? Ati kwa sababu tunaambia watu wetu ukweli. Tutaendelea kuambia watu wetu ya kwamba viongozi ambao wamekuwako na wenye wako hakuna kitu ambao wanafanyia watu wetu.
Sasa mimi nataka kusema tu kwamba sisi kama Assembly ya Trans Nzoia tumehuzunishwa na hilo jambo ya kuleta mgawanyiko ili mabroka wapate nafasi ya kujifaidisha kupitia watu wengine.
Ni usemi uliotiliwa mkazo na vuguvugu la wafanyabiashara mjini Kitale ambao wanasema joto la kisiasa linaloletwa na wanasiasa kutoka nje ya kaunti hii linafanya wanasiasa kutumia muda wao mwingi katika siasa za mapema badala ya kuwafanyia wananchi kazi.
Akae Bungoma, ako na kaunti yake Bungoma, atuachie kaunti yetu ya Trans Nzoia. Sisi wafanyabiashara na gavana wetu tukae.
Lakini saa hizi tunaona maendeleo imeanza. Tuko na kichinjio ya kuku hapa mahali hapa Trans Nzoia County. Tuko na nawiri ambayo inapewa wamama. Mahindi tumetoka kupewa juzi. Sasa tumefukuza kabisa njaa.
Hii mambo ya kelele ndogo ndogo ina disrupt development ya Trans Nzoia County. Tafadhali tunaomba nafasi ya kipekee, kila mtu akae kwa nafasi yake.
Mzozo wa uongozi wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia unadaiwa kuchochewa na uhasama baina ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Hii ni baada ya spika Wetangula kukutana na baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti hii.
Trans Nzoia hapa tuna nuru na nuru iko naongea wasiwasi, matatizo ambayo wana Trans Nzoia tuko naye. Tukiongea kwamba njaa itoke, kwani hiyo ni mfutano? Tukiongea kwamba ugonjwa inaua watu, hiyo ni mfutano? Tukiongea kwamba kumtamboni ni umasikini imekula watu wetu kwa miaka nyingi, hiyo ni mfutano? Tukiongea kwamba watu wakae pamoja, kwa sababu hawaleti watu.
Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.